Nataka sisi wote tufanye Fatiha. Tufanye Fatiha sisi wote kwa sababu tuko na mtihani sisi kama walimu wa da'wa. Mtihani wetu ni nini? Gari ya da'wa ambayo mnaiona kila siku hapa tunanyang'anywa. Sawa eh? Tunanyang'anywa gari ya nini? Ya da'wa. Na wanayetunyang'anya wanataka kuiuza, kuifanyia mambo ingine. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anajua haki yenyewe. Gari hiyo aliyenunua, tumeongea naye jana usiku, anasema gari hiyo amenunua kwa ajili ya da'wa. Lakini kuna watu ambao baada ya marehemu kukufa katika familia yao sisi hatukujua, wakafanya mbinu mbinu na kwenda kwa polisi. Sisi tukawaambia maadamu mnachukua haki ya Allah, Mwenyezi Mungu yuko hai, au sio? Mwenyezi Mungu atawafanya kupitia hiyo gari watapata shida sana katika hii dunia. Hiyo ni uhakika. Gari hiyo ilikuwa inafanya kazi kubwa ya da'wa. Sasa hivi itasababisha mpaka tutafute gari nyingine, na kusababisha kutafuta gari nyingine, maana yake ile msaada tulikuwa tunaleta hapa tutapunguza. Maana yake tutawaweka njaa. Maana yake wao ndo wamesababisha, si nyinyi ambao ni maskini mulale njaa, au sio? Na nyinyi mkilala njaa Mungu atafurahia. Kwa hivyo wao wakienda kuuza pale, chochote kitakachowapata Mwenyezi Mungu tunamuomba atufanyie haki. Tusemeni amin. Mwenyezi Mungu atufanyie haki. Tuseme amin. Na naomba sote tufanye dua hapa na hii video tuwatumie hao ambao wanataka kufanya hiyo dhulma. Tuko pamoja inshallah. Aya, naomba tusome Fatiha kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Na tufanye alam nashrah moja. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atupatie mbadala, atupatie gari nzuri kuliko hata hii ambayo tulikuwa tunafanya nayo dawa. Allah atuletee mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu atampatia gari ya Jannatul Firdaus, atupatie gari ya kutembea nao. Tusemeni amin. Naomba tumsomee Fatiha mtu huyo, najua atatusikia na Allah atamsikia. Sio yule ambaye ako na pesa za haramu, yule ambaye ako na pesa zake za halali, ambaye anataka janna ya Allah, Allah ampatie gari ya Jannatul Firdaus. Tusome alam nashrah kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Na ndugu yetu Adam ambaye ametupatia chakula ya leo, Mwenyezi Mungu ampatie chakula ya janna. Nabii Ibrahim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, kwanza tunawakaribisha katika YouTube channel yetu ya Burhan Dawa, na hapa tuko katika msikiti wetu Masjid Umar ibn al-Khattab. Leo tumepata riziki kidogo hapa, tuna mbuzi wawili. Kuna ndugu yetu ametumana pesa kwa ajili ya kununua mbuzi mbili na mchele, anaitwa Adam insha Allah. Tutamfanyia dua. Hii ni sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hapa sema kwamba kuabudu kwangu, kuchinja kwangu na kufanya chochote ambacho unafanya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii mbuzi imenunuliwa haina masharti yoyote. Usianze kufikiria kwenye video kuna masharti ametupea, la. Amesema tu nunueni mbuzi, fanyeni sadaka kwa wana watoto na wale ambao hawajiwezi inshallah. Tuko na mbuzi wawili hapa, na kwa sababu ya regulations za YouTube inshallah hatutawaonyesha damu, lakini baadaye tukikata kichwa inshallah tutaweza kurekodi na tukikula mtaona kabisa. Tuko na mchele wa kilo 50 hapa na vitu vingine tofauti tofauti inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi. Angusha Masai, angusha Masai.
Unajua mnaweza kwa amwambie huyu mzee huyu alikuwa pasta, alikuwa anatusumbua sana pale SD na maswali. Leo amesilimu huyu hapa anaitwa Kamida. Muda mrefu sijamuona. Karibu sana, kaa hapa. Mashaallah. Ah, sawa. Si hawa ni watoto kwanza. Alhamdulillah. Leo Ni siku gani? Anataka munijibu kwa pamoja. Leo ni siku gani? Leo ni siku ya Jumapili tarehe 26, au sio? Kwa hivyo tumepata mgeni huyu ambaye ako mbele yenu anaitwa Sheikh Ibrahim Abdullahi. Sheikh nani? Lakini kwa jina maarufu anaitwa Simba wa Dawa. Simba wa nini? Huyu ameanza kuhubiri 1982. Umeona eh? Ameanza kuhubiri 1982 mpaka wa leo anafanya kazi ya la ilaha. 1982 mpaka leo ni kama miaka ngapi? 37. Miaka 37 anamtangaza la ilaha illa Allah. Tangu aanze da'wa ametembea katika nchi 54 ya Afrika. Hakuna nchi ya Afrika hajafika. Huyu hapa anaongea lugha 16. Anaongea Kikamba, Kikisii, Kikuyu, Kijaluo, Kimeru, Kiembu, Kilingala. Kilingala ni lugha ya Kongo. Kisukuma Kitanzania anaongea, anaongea Kifaransa, anaongea Kizungu, Kiarabu, yani lugha 16 anaongea shekhe wetu huyo hapa. Tuseme Mwenyezi Mungu amzidishie. Seme amin. Bado sasa hivi anajifundisha lugha ya Turkana na atajua tu. Semeni inshallah. Hiyo itakuwa ni ya 17. Umeona eh? Na Mungu alivyokuwa na maajabu, anajua hizo lugha zingine vizuri kuliko lugha yake ya mama ya Kisomali, hata haijui vizuri. Sema takbir.
Takbir.
Kwa hivyo ako hapa, tuko naye leo, ni bahati sana. Mashehe wengi wanamwalika katika msikiti yake, hataki kuenda, lakini kwa sababu anawapenda wanafunzi watoto, amekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi kidogo na kuwapatia moral. Na hii project tunataka iwe ni project kubwa sana. Si mnajua hiyo ardhi ya next ni yetu, au sio? Hapa mbele si ni yetu, tumenunua. Hapa tunatakiwa tujenge bonge la madrasa. Semeni inshallah. Na hao watu ambao wanatusaidia sisi wanawasikiliza katika video. Tusemeni Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Sema inshallah. Na hapa tumeletwa na project wa ndugu yetu anaitwa Adam. Aliyetoa gharama hizi anaitwa Adam na familia yake, wanaomba dua kutoka kwetu. Na aliyetuletea ambaye alikuwa anatusaidia, aliyetununulia ile ardhi ya mwisho pale 152,000 tulinunua kama wiki mbili iliyopita, au sio? Anaitwa nani shekhe wetu? Hebu angalia majina yake. Ismail, ndugu yake alifariki, ndugu yake ndo alikuwa mwanzilishi wa kutusaidia kununua hapa wakati ile ilikuwa kanisa. Ndugu yake amefariki, Mwenyezi Mungu amfanyie kabri yake iwe ni rawdatun min riyadil janna. Sema amin. Na yeye ndugu yetu ambaye amebakia bado anatusaidia, siku anaondoka duniani, Allah ajalie katika ulimi wake aseme la ilaha illa Allah. Na siku anaingia katika kabri, Mungu afanye kabri yake iwe ni rawdatun min riyadil janna, na Allah ampatie kitabu chake na mkono wa kulia. Semeni amin. Dua ya watoto ni makbuli inshallah. Nataka sasa hivi kwa sababu kuna ndugu zetu ambao wamesilimu, wameingia katika Uislamu, wako hapa. Kuna wengine ambao ni wazee wetu wanajua dini, watoto wao wako hapa, au sio? Kuna kina mama zetu kule wanatupikia pilau na wao pia wanasikia sauti hii inshallah. Tulikuwa tumeambiwa wanafunzi ni 30 na kitu, au sio? Naona hapa wangapi hapa? Hebu chukua namba 1, anza 1 2, tuhesabu tu. Sema 1. Ehe. Endelea haraka haraka. Ehe. Yusuf. Aha. Sauti. Aha. Aha. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Hapa tuko 35, sijaongeza hawa kubwa kwa sababu tunataka hawa watoto tu. 35, mashallah. 36 ameingia na kuna wengine ambao bado wako nje, sio? Kwa sababu wakati ule mwingine tulikuwa karibia 50 na kuna wengine wako na mtihani, wengine wanakaa KCPE sijui wengine wako sijui class 6 ile sijui inaitwaje siku hizi. Kwa hivyo inshallah haina shida, wale ambao watabakia ustadhi tutawaachia zawadi yao, ustadhi atajua namna ya kuwapatia inshallah. Lakini sasa hivi kwanza tunataka tuwasikie ni kitu gani mnafundishwa. Tusikue tu ustadhi anaambiwa anafundisha hapa na hatujawahi kusikia mnafundishwa kitu gani, au sio? Si ni haki sisi kusikia kama mnafundishwa kweli ama hamfundishwi? Ili kama tukiona hakuna kitu mnaendelea, tutajua namna tuongeze mwalimu mwingine ama tufanye nini, au sio? Kwa hivyo tunataka kusikia bidii, na nashukuru sana alhamdulillah. Tuna madrasa nyingine hapa ina miaka mingi kuliko hii, lakini sijapata mwanafunzi ambaye amemaliza Qur'ani. Hapa nimepatiwa kuna watu tayari wameshahitimisha Qur'ani. Alhamdulillah, sio kwamba ile pia ni yetu, bado tunaendelea nayo, na kuna nyingine iko Mwihoko. Kwa hivyo madrasa zetu ziko tatu, sio hii peke yake. Kwa hivyo naomba tunyamaze, tunaongea nikiongea. Naomba inshallah ustadhi utuanzishie wale ambao wanaweza wakasoma chochote kitu inshallah, ili alafu upande mwingine naomba kamera iende hivi. Kuna watu Saidi, naomba kamera iende hivi. Hizi hapa ni nguo zote, hizi ni nguo za kawaida za kuvaa za watoto, za kina mama, kuna mablanketi, kuna mabedsheet, kuna watu wametoa, tunataka waione kwenye kamera waliotoa. Mwenyezi Mungu awapatie nguo za janna. Sema amin. Mwenyezi Mungu awahifadhi wao na familia yao, ili na wao waweze kuona sadaka waliotoa imefika sehemu ambao waliambiwa inakwenda, au sio? Siku hizi binadamu hawaaminiani. Kuna watu ambao wanatembea katika msikiti wanasema tunasaidia sehemu fulani, lakini hakuna sehemu kama hiyo. Si ni ukweli? Wanajaza matumbo yao, si ndio? Lakini kuna wengine tunataka kila kitu ikuwe kwa, ndio maana nimeuliza ni tarehe ngapi ili waisikie wenyewe kwenye. Tumewaambia tunafanya tarehe 26 Jumapili. Wengine wanaweza wakasema hii ni kitu ya kitambo imerekodiwa. Ndio maana nikawauliza nyinyi ni tarehe ngapi ili wao wasikie kwamba ni tarehe fulani imefanyika, au sio? Tunataka uwazi na transparency, au sio? Kwa hivyo Uislamu ni jambo la kusema ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu katika jambo hawezi kufanya ni kuongea uongo. Kwa hivyo popote ambapo unaenda, afadhali uongee haki ulale njaa kuliko kuongea uongo ukajaza tumbo yako, si ni ukweli? Kwa hivyo inshallah tumuogope Allah, kama tunasema jambo tuseme jambo la ukweli inshallah. Ustadhi, naomba kwanza uwaite wale ambao wanasoma tuweze kuangalia, shekhe awapatie zawadi, tuwaruhusu watoto waende, tukiongojea chakula inshallah, tubakie na wanaume tukiongea, au sio? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Watakuja kusimama hapa mbele ya ustadhi, watasimama hapa, kila anayekuja kusimama unasimama hapa, unakuja maiki kwangu eh. Haya, wachague unawaita kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi shukurani zote zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Rais wa Uislamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba amekuja kuokoa umma na kuutoa katika giza na kuweka katika nuru, na nuru yenyewe ambayo kwamba inatafutwa sahihi, ambayo kwamba ishatimia kutoka kitambo, ni nuru ambayo sasa tunaitafuta, ambayo kwamba tutaipata kwa watoto hawa ambao kwamba wako mbele yetu, kwa ile nuru ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituletea ili iwe mwanga katika ulimwengu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi ndugu zangu Waislamu, aliyesimama mbele yenu ni Ustadh Adam Bakar Mwavumba, ndiye mwalimu na ndiye imamu katika msikiti huu Omar bin Khattab ulioko hapa Ruben. Tutaenda moja kwa moja kuwasimamisha wanafunzi ili tusikie kile kidogo ambacho kwamba watakuwa nacho na watakuja simama mbele yenu ili tuwe ni wenye ambao kwamba tunasikiliza. Na nitawaomba tu samahani, kwa maana wengine kidogo wakiona kamera inaleta matatizo, wengine wanaogopa kamera, anaweza kosa kosa. Najua kuna walimu hapa zaidi yangu, mtaninuia radhi. Haya, wa kwanza tutamsimamisha, tutaanza na Qur'ani, tufungue na Qur'ani kwa maana ndiyo katiba yetu. Tutaanza na Omar, njoo usimame utusomee Qur'an, tufungulie. Hii ya pili tutawasimamisha wanafunzi wako na shairi nzuri sana kuhusiana na swala na siku ya mwisho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao pia wajipange.
Ikiwa huyo anaenda kumalizia.
Shika hii tu. Alafu shika.
Endelea. Bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Omar fil madrasati Omar bin Khattab. Lakad wakaftu amama wujuhakum munayyira liulkiya ilaikum almadatul Quran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiquna lakadhibun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada tahsabuhum kulla sayhatin alayhim humul aduwwun fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasuddu wa hum mustakbirun. Sawa'un 'alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lakum lan yaghfira Allahu lakum inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqun. Humul ladhina la tunfiqu 'ala man 'inda rasulillahi hatta tanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakin la yafqahun. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fasaddaqa wa akun minas salihin. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, jazakallahu khairan. Hasbuk, mashaallah. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Semeni amin. Semeni tena amin. Mashaallah. For those of you who don't understand Swahili, inshallah, this is Madrasatul Umar ibn al-Khattab in Kenya, a village called Mukuru kwa Ruben, inshallah. This place was once a church. We reverted every one of them to be a Muslim, inshallah. After that, we bought this land and constructed this masjid, inshallah. The guys who are here, these kids who are reading Quran or reciting Quran, they were illiterate before. They never knew even Fatiha. Now he is reciting Surah Al-Munafiqun off head, mashallah. May Allah bless them, may Allah reward them. Semeni amin. Mwenyezi Mungu amhifadhi shekhe. Nasema hawa siku ambao madrasa hii haikuwa hapa, walikuwa hawajui Qur'ani, au sio shekhe? Lakini leo miaka 2 tu mtu anakusomea Suratul Munafiqun kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu amhifadhi fi dunya wal akhirah. Allah amlipe ustadhi, tupe wengine inshallah kwenye mashairi.
Inshallah, huyu ni mwanafunzi wetu alitufungulia na Qur'ani. Tutapata shairi ambao kwamba linatuelezea kutokamana na mambo ya swala na siku ya mwisho.
Kuna mahali ingine hatujapeleka Qur'an.
Haya, wasimame wale ambao kwamba wanakuja kutusomea shairi haraka haraka, tukimbize wakati.
Tunagawa zile biskuti ngapi ngapi ili mshapa.
Kama mbili mbili tunasoma moja moja, hatujapanga. Endelea shekhe. Mashallah, simameni hapa. Mko wangapi? Hivyo hivyo sawa. Haya, ni nani wa kuanza?
Wacha wapange hivi.
Wawili mbele, wawili nyuma, hakuna shida.
Hao wakubwa wasimame hivi.
Watatu nyuma.
Hao wakubwa wasimame hivi. Haya, hao wadogo wasimame hapa.
Haya, simameni hapa. Angalia huko. Angalia shekhe huko. Hivyo.
Angalia hivi. Na msiogope kamera.
Haya, nani mwingine? Mpe huyu.
Hawa mbele tupate mic moja. Nyinyi mnatumia moja.
Huyu hapa eh.
Haya, shika.
Haya, na nyinyi mtatumia pamoja na nyinyi mtatumia hivi. Sawa. Haya, na wewe utashikilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Mwanamisi.
Ismi Hadija. Ismi Mwanarusi.
Ismi Zaitun. Ismi Nuru.
Zumala fil madrasatil Umar bin Khattab laqad waqaftu amama wujuhakum munayyira inulki ilaykum al-tahir. Furahia, furahia, furahia salatanu. Furahia, furahia, furahia salatanu. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani. Duniani kuondoka na hera kubakia. Duniani kuondoka na hera kubakia. Kila kitu kwa Rabuka, vyote kwake kuregea. Kila kitu kwa Rabuka, vyote kwake kuregea. Furahia, furahia, furahia salatano. Furahia, furahia, furahia salatano. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani. Utakapoona tetemeko la ardhi, siku utakapoona tetemeko la ardhi, mama anayenyonyesha atasahau mtoto. Mama anayenyonyesha atasahau mtoto. Furahia, furahia, furahia salatano. Furahia, furahia, furahia salatano. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani. Na mama mjamzito uharibu mimba yake. Na mama mjamzito uharibu mimba yake. Kila atojua mume, mtoto hajui mama. Mke atojua mume, mtoto hajui mama. Furahia, furahia, furahia salatano. Furahia, furahia, furahia salatano. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani. Uzuri wako uwapi na mali yako iwapi? Uzuri wako uwapi na mali yako iwapi? Umekuja peke yako, mwacha na toto wako. Umekuja peke yako, mwacha na toto wako. Furahia, furahia, furahia salatano. Furahia, furahia, furahia salatano. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani.
Kaburi
Litakusema siku hiyo ya mauti. Kaburi litajasema siku hiyo ya mauti. Ulijifanya jeuri juu ya mgongo wangu. Ulijifanya jeuri juu ya mgongo wangu. Furahia, furahia, furahia salatano. Furahia, furahia, furahia salatano. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani. Kaburi litakubana utatapika maziwa. Kaburi litakubana utatapika maziwa. Malaika watakuja kukuuliza maswali. Malaika Kuja kukuuliza maswali. Furahia, furahia, furahia sala tano. Furahia, furahia, furahia sala tano. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani. Malaika watakuja kukuuliza maswali. Malaika watakuja kukuuliza maswali. Wewe mtu mwema au we mbaya? Wewe mtu mwema au we mbaya? Furahia, furahia, furahia sala tano. Furahia, furahia, furahia sala tano. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani. Siku hiyo ya kiyama ni yenye misukosuko. Siku hiyo ya kiyama ni yenye misukosuko. Tutalia kwa uchungu kwa adhabu ya siku hiyo. Tutalia kwa uchungu kwa adhabu ya siku hiyo. Furahia, furahia, furahia sala tano. Furahia, furahia, furahia sala tano. Msije kufurahia mambo ya duniani. Msije kufurahia mambo ya duniani. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Mashairi katika Uislamu inakubalika. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sahaba mmoja anaitwa Hassan ibn Thabit, alikuwa mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisikiliza vizuri mashairi ya hawa watoto ni kama vile inakutafsiria sura ambayo inasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Wanatuelezea kwamba siku hiyo ya Kiyama hata mama aliyekuwa ananyonyesha atatupa mtoto wake alikuwa na mimba. Hiyo ni aya ya Qur'ani kabisa, ni kitu ambacho kinatupatia faida. Kwa hivyo insha Allah hiyo ni nzuri sana shekhe. Kama kuna mwingine naomba tuendelee mbele insha Allah. Bismillah.
Tunampata mwanafunzi mwingine kuja kutusomea somo Zaituni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Zaitun fil madrasati Umar bin Khattab. Alhamdulillah, alhamdulillahi abdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, wa safa Nuhan bi annahu kana shakura, wa wasafa Ayyuban bi annahu kana awwaban sahura, wa ja'ala naran bardan ala Ibrahim, wa kanat lahu diya'an wa nura, wa alqa kamisa Yusufa ala wajhihi abihi fartadda basira. Arsala Rasulullah alayhi wasallama bashiran wa nadhira wa da'iya ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah bu'itha tauhidi kalma wa likalmatul tauhid. Amma ba'd, ana tilmidatu fil madrasati Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amama wujuhakum munayyira linulqiya ilaykum madatul khutba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, idha salati mrati, muda atakaposwali mke, khamsaha, swala zake tano, wasamtu shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhan, wa hafidhatu farjaha, na akahifadhi tupu yake, wa atiatu zaujaha, na akamtii mume wake, kila laha, kutasema kuambiwa yeye, fadkhulul janna, basi ingia peponi, min ayi abwabi shi'ta, kwa kutumia mlango unaotaka.
Kala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kullu lilmuminati, sema kuwaambia waumini wa kike, yakudhulna, wainamishe, absarihunna, macho yao chini, wayahfidhna, na wazihifadhi, furujuhunna, tupu yao, wala yubaddila zinatahunna, na wala sizionyeshe viungo vyao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yanayodhihirika. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, inna limrati, hakika ya mke, idha balagatul waqtu haidhi, muda itakapofika siku zake za hedhi, lam tasra yara, wala asionyeshe viungo vyake, illa isipokuwa hadha wa hadha, hii na hii. Fashara Rasulu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaashiria Mtume wetu Muhammad rehma na amani zimfikie yeye, wajhuka, uso wake, wakafaiyatuka, na viganja vyake vya mkono. Kala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi surati Nisa, katika surati Nisa, wala takhafu nushuzahunna, na ikiwa mnaona ubaya ndani ya wake zenu, fajuhunna, basi waonyeni, wahajuruhunna, na muwagure, fi madhaji, katika vitanda vyao, wadhiribuhunna, na muwapige, fa in at'amkum, na ikiwa mke wako anakutii, lam tabghu alayhi sabila, usimtafutie njia ya kuwaudhi. Kala aidan, akasema tena, fi surati Nisa, katika surati Nisa, arrijali, mwanamme, kawamuna lanisa, ni msimamizi wa wanawake, bima fadhila Allahu ba'dahu, kwa sababu amefadhilisha Mwenyezi Mungu baadhi yao, ala baadhi, juu ya baadhi yao. Kala taala, kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, idha kana rijal, muda atakakuwa mme, imrataini, na wanawake wawili, falyadilu bainahuma, basi wafanye uadilifu baina yao. Jaa yaumal kiyama, itakapofika siku ya kiyama, yara jaza, ataona malipo yake. Kala taala fi surati Nisa, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Nisa, waishiruna bil ma'ruf, na muishi na wake zenu kwa wema. Fa in kar'atumuhunna, na ikiwa kuna mambo yanawachukizeni, in kar'atumuhunna, yatakuwa yanawachukiza, wayahillu Allah, na amekifanya Mwenyezi Mungu, fihi khairan kathira, ndani yake na khairi nyingi. Kala aidan, akasema tena, fi surati Talaq, katika surati Talaq, liyunfiq dhusaati min saatihi, mwenye kugharamikia wasakano na wasaa wake, waman kudira alayhi rizqa, na aliyepungukiwa na riziki, falyunfiq mimma razaqakumullah, basi atoe kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku nacho. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, akmalul mu'minuna, ukamilifu wa waumini, husnul khulqi, ni tabia njema, wa khairul linnas, na ubora kwa watu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah. Iko sawa?
Naam.
Mashaallah, takbir. Wallahi hii ni kheri namna anavyokusomea hadithi hizo, pamoja na kuwa huwezi kutegemea mtoto wa miaka kama hiyo asikosee jambo kidogo moja au lingine kwa ajili ya matamshi na makharij yanakuwa mzito kidogo, lakini kile anachokisema inafahamika na inaeleweka, au sio? Alafu ameisoma kwa Kiarabu na akaitafsiri. Hii ni juhudi kubwa sana, hata watu wengine ambao ni watu wazima hatuwezi kufanya hivyo, ukweli ama uongo? Kwa hivyo nyinyi mjitahidi inshallah, nyinyi ndio mashehe wa kesho, maustadhati wa kesho na ustadhi wa kesho ni nyinyi inshallah. Hapa namuomba nimpate Ustadh Saidi Mwirigi, itakuwa yeye ndio katika kiongozi hapa wa Tauhid, na tuko na leo amir wa da'wa nzima Kenya nzima. Huyu ni president wa da'wa Sheikh Ibrahim, lakini kiongozi wa Tauhid Group. Unajua tuko na umbrella ambayo wahadhiri wote wanakuja chini yake, sawa eh? Kikundi cha wahadhiri ni nyingi sana, hata Kaminda kuna kikundi yake, kuna watu wanahubiri nao, ukweli ama uongo? Kwa hivyo vikundi viko wingi, kuna Tauhid, kuna A Street Da'wa, kuna One Street Da'wa, kuna Tawakkal Da'wa, kuna Jundai Da'wa, kuna ziko nyingi tu, sio moja ama mbili, sawa eh? Lakini katika Tauhid Da'wa Group, amir wa Tauhid Da'wa Group ni huyu, na itakuwa ni vizuri sana yeye ndo akaribishe amir mkubwa. Mimi bado ni mdogo, amkaribishe kiongozi, rais wa da'wa mwenyewe, Simba wa da'wa Sheikh Ibrahim, aweze kuwasalimia tu. Salamu yake ni baraka kwenu.
Msitarajie vitu vikubwa. Awasalimie tu kwa sababu kuna mashehe wakubwa, kuna msikiti mikubwa inamuita tu akuje tu atoe salamu. Waislamu wapige tu na yeye picha. Nyinyi kwa sababu hamumfahamu ndio maana mnakuwa mko chini hivi. Sasa hivi ingekuwa ni sehemu ambayo anafahamika, ingekuwa kila mmoja anataka selfie. Shekhe, tupige picha, tupige picha. Lakini kwa sababu nyinyi bado mmekuja juzi juzi, ni watoto bado hamjamfahamu, awapatie tu salamu. Kuna siku mtatamani kumuona. Tusemeni inshallah. Aya, inshallah. Sheikh Said, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaendelea kuanzia sasa mpaka sasa. Wewe ndio unamkaribisha Sheikh, alafu unawapatia tu zawadi, mimi unapita kuwapea tu zawadi basi. Niko hapa, siendi mbali.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili namwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nadhani mengi Sheikh Muhammad amezungumza, na nadhani tunaona matunda ya da'wa na matunda ambayo tunayapata katika msikiti wetu. Tukitoa historia ya hii msikiti, wengi wanafahamu historia yake, lakini wallahi tumeanza chini kabisa. Tumeanza ikiwa nini? Kanisa. Lakini leo ni msikiti wa Allah, wa anna masajida lillah. Misikiti yote ni ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi tunamwombea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amsamehe na amghufirie ndugu yetu Yusuf Wambogo ambaye tuling'ang'ana kabisa pamoja na mashehe wengi mpaka leo msikiti umefikia pahali hapa, pamoja na ustadhi wetu anajua mitihani ambayo imepatikana mpaka leo tuko katika huu msikiti. Mwenyezi Mungu sote atulipe na atusamehe inshallah. Semeni amin. Na kwa wale ndugu zetu ambao wanatusaidia kupitia mitandao, dada zetu wanatusaidia kupitia mitandao, pia Mwenyezi Mungu awalipe janna inshallah, na Mwenyezi Mungu awasamehee madhambi yao. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu kwa sababu muda ni mchache, na najua saa hii kila mtu anauliza wakati muhimu utafika saa ngapi. Kwa hivyo hiyo wakati muhimu ni wakati ya kula.
Hiyo wakati muhimu ni gani?
Unajua kula iko jikoni kule inaivaiva. Kwa hivyo wengi wanasubiria wakati kama huo. Kwa hivyo sitapoteza wakati, namkaribisha umesema ni president wa dawa Sheikh Ibrahim. Nasimama tu ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah washabi ajma'in, ama ba'd. Shukrani zote njema anastahiki Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Al-Mustafa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza ni furaha kubwa kuwa katika msikiti, kwa sababu misikiti ni Baitullah. Hapa ndipo anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mazingira vile ipo Allah anajua zaidi. Jambo la pili, kurudisha shukrani na Allah awazidishie kijana wetu aliyesoma Suratul Munafiqun, msichana wetu aliyetoa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na aya za Qur'ani na kutafsiria. Allah muongoze na muongezee. Na wale wasichana wetu wadogo ambao wametusomea shairi, Mwenyezi Mungu awalipe. Na nyinyi ambao mnaendelea kusoma, Allah pia awalipe nyinyi. Sheikh, hapa kwanza kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawatapumzika Mayahudi na Manaswara mpaka watoeni katika dini ya la ilaha illa Allah. Wanataka tukufuru kama vile walikufuru wao. Kwa hivyo lazima katika mazingira ya saizi na hali ya saizi lazima tuwe waangalifu sana, kwanza zaidi kwa watoto. Jambo la pili ni hii mahali ambao tunasimama sasa tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa ni kanisa, Lakini saizi ni msikiti ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii juhudi yote imeletwa na ahlul da'wa, ni vijana wa da'wa. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu pia awalipe hawa madonas ambao wanasaidia, sababu najua wanasaidia kidogo kidogo. Basi Allah tumuombe zaidi kuweze kupatikana wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia huko. Unajua Allah aliwapatia visima za mafuta, badala ya kufanya kazi ya da'wa wanakaa huko wanakunywa kahawa na halwa. Lakini kuna ndugu zetu wako kule wanakunywa tu halwa na kahawa huko Arabuni. Wanaweka ndevu mrefu mrefu, wanaenda holiday huko Miami, USA. Lakini hizo visima zote Allah aliwapatia kwa sababu ni kwa sababu ya kutangaza dini ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo naomba Sheikh Hassan uelekeze huko kamera. Kwanza leo tumekuja hapa na ni wajibu wetu sasa kuanzia dakika hii, Sheikh Muhammad na Sheikh Saidi, kuanzia dakika hii kuendelea mbele, inshallah tutafanya juhudi na bidii mpaka hii area tujue Uislamu inaendeleaje, na hiyo ardhi ambayo imenunuliwa pande hii ya kulia na hii nyingine pande ya kushoto, inshallah tutafanya bidii tuweze kujenga kwa idhini ya la ilaha illa Allah. Huyu anaitwa ex-pastor Kaminde. Huyo alikuwaga pastor. Nilienda huko kwao Kitui Katu. Nilienda huko kwao Kitui na alikuwa ni pastor tu. Basi vile alikuwa ananipenda akaniletea muogo. Si ndio hivyo eh?
Mbaazi.
Mbaazi na muogo na nini, akanambia enda naye nyumbani, na alikuwa ni pastor. Lakini alhamdulillah Allah amemuongoza sasa katika dini ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mtaniruhusu kidogo taongea kinyumbani ili hao pia waelewe. Alhamdulillah, meeshan aad arkaysaan kaniisad buu ahaa. This place we are standing here used to be a mosque, it used to be a church, but now it's a mosque. Alhamdulillah, ardiga ku xigana waa la iibi, waa iibsanay, ardigan kale ku xigana waan iibsanay. Carruurtan aad arkaysaan qur-aanka ku akhrinaya iyo gabdhahaas idinkaa astura, idinkaa diintan wada. Insha Allah waxa kale waa gelaynaa TikTok hadhow live insha Allah, kasoo qayb gala biidnillahi alkariim. Saa ngapi itakuwa?
Saa 10. Saa 8. Saa 2.
Haye, itakuwa 8 p.m. East African time, ni baada al-isha. Dharkan idinkaa soo bixiyey. Sanaduuqdan waxaa ka buuxa khamiisyaal iyo gembis iyo wax kasta ka buuxa. Wiilasha aad arkaysaan waa wiilal soo muslime oo madrasada dhiganaya hadda khamiisyaashooda iyo waxooda alxamdulilah. Marka lagu yidhaahdo dharka keen, marka lagu yidhaahdo sadaqada keen, adiga ha u malaynin in adiga lacagtaada lagaa soo cunayo. Shaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu wada. So we are saying we have responsibilities, and you cannot run away from your responsibility as a Muslim. What Allah has given you, you have to give it out because of La ilaha illallah. This year you're seeing, these are your children. These are your daughters. These are your brothers and sons. So you sit down at home and eat well, and then your brothers in Islam have not eaten, have not gone to school, things are not good. You have a responsibility, bi'idhnillahi al-karim. We have our Imam here, Imam Joab.
Anadai hata mshahara mwezi mmoja au miezi mitatu.
Imamkan Imaamkan waa imaam, isagaa imaam ah halkan, caruurtan madrasada isagaa bara, dadkan soo muslimay isagaa qur-aanka bara, halkanuu degan yahay, masaajidkan u seexda. Hata 3 bilood mushaarka annakaa siina, 3 bilood lacag lama siin. 20 20 waa 60,000, 3 bilood lama siin. Wuxuu sameynayaa subra, wuxuu samir.
Na anafanya subra.
Marka waxaan leenahay caawa markaan TikToka soo galno, horta lacagtiisa haloo insha Allah diyaar haloo noqdo biidni illahi alkariim. Insha Allah sheekh utapata mambo yako leo insha Allah. Sawa baba, alhamdulillah. Marka insha Allah tuko pamoja, tunaongoja kule kuna mbuzi imechinjwa huko, nasikia na mpilau, unajua matumbo inatetemeka hivi sasa, lazima tuonjeonje riziki, si ndio hivyo eh? Allah atupatie kila la kheri. Tutapanga mpango tufanye mambo mazuri insha Allah, japokuwa hii ilikuwa ni ya ghafla. Sheikh tu alikuja akaniambia basi mimi nitatembea mahali mbili tatu, tutakula vizuri insha Allah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nyinyi mtufanyie dua insha Allah.
Mashallah, tuko na biscuit hapa na soda na juisi hapa. Ilikuwa hasatan kwa ajili ya watoto. Wanaume tutakula mbuzi vizuri, lakini ikibakia tutapeana hata kwa wanaume inshallah, tupate pate juisi kidogo inshallah. Saidi, karibia hapa tugawiane hizi. Alafu kuna jambo ambalo sijawaambia. Naomba mtu mmoja shekhe utanichagulia atakayefanya dua kwa ajili ya kwanza. Kuna ndugu yetu aliyeanzisha hapa ambaye ni ndugu yake aliyetafuta ambaye amesaidia hapa. Unaona ni watu watatu eh? Yaani alianzisha hapa ako kwenye kaburi, nataka tumfanyie dua. Ndugu yake ambaye ndo alinunua juzi pale, ndo ametafuta mtu mwingine akatuletea kwa ajili ya kuchinja hii, ambaye ni anaitwa Adam na familia yake. Waliotoa hii wanaitwa Adam and his family. Na anataka ili kuondoa fitna, kwa sababu tuko kwenye kamera, walituma shilingi 47,000. 47,000 za Kenya. Mbuzi moja ni pesa ngapi? Si mnajua bei? 12,000 13.
14.
Tumenunua mbili hapo kwa shilingi 12,000 12 tulipunguziwa kwa sababu ni kuchinja hapa. Mnajua mchele gunia moja 25 kg ni pesa ngapi? Shilingi 4800. Tumenunua mbili. Mnajua mafuta ni pesa ngapi? Ukihesabu hizo pesa haijatosha, tumerudi tena kwa mfuko wetu tuhakikishe imetulia. 47,000 haikutosha. Nataka niseme ili aliyetuma ajue ametuma kiasi gani, wasije wakasema tumekula pesa. Hapa tumeongeza pesa sisi ili hii ifanikiwe. Hizo nimehesabu kidogo, wala haitoshi, lakini ili kuweka jambo sawa, kwa sababu amefanya mengi, tusisimamishe kwa sababu 5,000 ama 6. Tunaongezea, tunafanya jambo. Tunaelewana inshallah. Alafu jambo la mwisho, Yusuf Wambugu ambaye tulianza naye hapa, ambaye alimtamkisha shahada. Yusuf Wambugu alikuwa Mkorino. Mkorino mnamjua? Alikuwa pastor wa Kikorino, anafunga ile kilemba hapa, wanapiga ile mnaonanga hapa eh? Alikuanga kiongozi, anajua kuimba. Umesikiza? Alikuanga. Shekhe ameenda mpaka Nyeri Majengo, alifanya muhadhara kule, ndo alimtamkisha shahada. Mpaka leo kuna cassette. Mnajua cassette? Wacheni CD ya juzi. Cassette, mnajua ile ya kuingiza kwa DVD iko mpaka saa hii Yusufu akitamka shahada. Kwa hivyo shekhe huyu ndio mwalimu wake mwenye kumtamkisha yule, na leo mpaka sasa hivi matunda hii yote tukifanya mathawabu inarudi bado kwake na Yusuf Wambugu ambaye alianzisha hii, na fikra ilikuwa ya ustadhi wetu Said. Fikra hii ya kujenga hapa ilikuwa fikra ya Ustadh Said. Ijapokuwa Yusuf Wambugu ndo ametoa mbio sana kwa ajili ya kusukuma, lakini mtu ambaye aling'ang'ania akasema hapa tujenge msikiti ni huyu bwana hapa. Mwenyezi Mungu amlipe. Semeni amin. Semeni tena amin.
Na tumejenga.
Na tumejenga na imefika hapa. Mwenyezi Mungu atulipe na sisi. Tuseme amin. Kwa hivyo inshallah shekhe, nitafutie mtu mmoja ambaye kwanza atafanyia Adam na familia yake dua. Alafu tupate mtu mwingine hata kama ni ustadhi upande wetu amfanyie ndugu yetu Ismail, anaitwa Ismail pamoja na ndugu yake aliyefariki ambaye yuko kwenye kabri na familia yake, watu wawili tupate wafanyie hizi familia mbili dua inshallah.
Ismail anaitwa Ismail.
Alafu mtu wa tatu amfanyie Yusuf Wambugu dua, na wewe vile vile baba yetu tumfanyie dua akiwa hapa inshallah. Juzi tu alikuwa jela huyo, makafiri walimshika, amefanya muhadhara Isiolo akasilimisha watu 40 akawekwa ndani huyu hapa. Kwa hivyo ana mitihani mingi, ana maadui wengi wa kikafiri, tumfanyie dua na yeye. Tuko pamoja inshallah. Aya inshallah. Alafu kabla hapa naomba Ianze tu kabla shekhe anaongea, wapewe hizi na biscuit waendeleange, au sio? Kwa sababu mtu akishatia kitu katika mdomo hata dua inakuwa makbul haraka.
Inshallah.
Wapatie hata mbili mbili tatu tatu, tufanye haraka haraka.
Haya,
Sio watoto wetu wapi yule alisema
Nataka
kuna dua, kula na dua,
boarding.
Hapa pale si ni wakfu ya
si kula na kufunga mdomo.
Chukua nusu bado. Unajua mzee anasema
tutamalizia, tumebaki. Chukua moja.
au maliza wao kwanza, wakisha hao wengine tuwape.
Chukua moja. Oya, chukua moja, chukua moja haraka haraka. Chukua moja. Haya, haraka haraka.
Ameharibu
Ni
Ukiangalia
Kama wao wamemaliziwa sawa.
hii ndio ile tunavaa.
Chukua moja weka kando. Hii ni ya huyu nani? Inaitwa nani? Yahya.
Zote mbili ameleta na watoto wanaangalia, sio lazima waangalie.
Itatosha kwa wote wahesabiwe wapatiwe na iongezwe zingine. Hizi ni kidogo sana. Muongezee huyo mabuyu, muongezee biscuit. Watoto wote wapate kwanza, alafu watu wazima. Nini?
Wangapi wangapi? Nani hajamaliza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sio?
Yule imam. Yule kijana ametusomea Qur'an. Yule msichana ametusomea Qur'an wapi? Wale wasichana wamesoma shairi, inua mkono. Inua mkono wale wamesoma shairi.
Naona hata nikabadilika
Wewe umesoma shairi?
naenda kuingia
Inua mkono kama umesoma shairi. Walikuwa wangapi? 1, 2, 3, 4,
Kuna mwingine anaweza rudi aje ikae hapo.
Maliza.
maana wanalalamika
Basi kama kuna wengine wanaweza soma, unaweza ongezea.
na nimesema nyumba ni kubwa, wameketi na kwa hivyo wanakula wengine wanaweza kuendelea hapa kwamba chakula hivyo watu waendelee.
Sawa ustadh. Kitambo madra, kitambo chakula hii.
Tusome dua kwa wale watu kidogo.
Na ndio nilikuwa nasema kabla chakula akija hivyo pia hao ambao
Basi endelee kusoma. Endelee kusoma.
sasa wapige dua mwanzo
Wapige dua kwanza kwa wale wametoa.
Rekodi ya dua kwanza.
Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdiuka wa nastaghfiruka wa natubu ilaika wa nu'minu bika wa tawakkalna alayka wa nuthni alayka khaira kullahu. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabaka inna adhabaka bil kuffari mulhaq. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man afait wa qina wasrif anna ma qadait. Tabarakta rabbana wa tawalait. Lakal hamdu ala ma qadait wa lakal shukru ala ma atait. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdiuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa sudurana wa baitina wa biladina wa hayawana innaka ala kulli shay'in marid wa jabarin anid wa dhi aini wa dhi hasadi wa dhi sihiri wa dhi makari wa dhi baghi wa dhi maradi wa dhi adha innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa akifna bit taqwa wal istiqama wa aidna bi mujibati nadama fil hal wal mal wal mal tatarasna billah min uduwi uduwillah min ardi arshillah ala qa'id ardillah min miyati alfi alfi la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Allahumma ya alima bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alima bima yanzil ikfina sharra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil.
Allahumma ighfir lahu warhamhu Wa'afihi wa'afu anhu waskanahu fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa dhakirina wal unsana. Allahumma alfaitahu minna fa ahyihi.
على الإسلام، ومن يتوفه منا فتوافه على الإيمان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع والأنبياء والمرسلين وآله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Al-Fatiha.
Simameni nyinyi wawili, simameni. Simameni, simama haraka. Aya, wacha watueleze jina zao wale wasichana wametuombea dua. Majina.
اسمي زيتون في المدرسة OMAR BIN KHATAB.
Tayib.
Ismi Wanapili fil madrasati OMAR BIN KHATAB.
Tayib. Shukran laki. Haya. I think next program ni Sheikh unajua.
Dua imamu nataka uwafanyie jamaa majina yao na wale wewe mwenyewe.
Ili hata yule ambaye atakayekuja anaweza
Sasa njaa unajua pia.
Hata hawajamaliza, unaona wengine wanapanga sahihi. Kuwe kama hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkila pia basi mkumbuke marehemu Yusuf. Kwa maana pia naye alikuwa akiwapenda hivyo hivyo, si ndio? Ukila ukiweka mdomoni muombee dua aliko. Na muombee huyo ambaye alibakia pia naye. Kwa maana bila kufanya mangine kichwa kitapasuka. Huku anatakikana, huku anatakikana. Haya, tunaendelea. Simama ndugu yangu, tusome Qur'an. Akimaliza huyu tasimama huko wa miwani. Mara pili. Tusome Qur'an.
Haya, sikiliza Qur'an.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Abdurrahman. A'udhu billahi minash shaitani rajim. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا وذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا وذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Haya.
Twende haraka haraka, chakula kikiiva, ikiwa hamjamalizika, sisi tunaingia kwa chakula. Tusome wewe aje mwingine, tupige dua nyingine. Hapa dua ziko tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi wanapili. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ana tilmidatu fil madrasati Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amama wujuhakum munayira liulqiya ilaykum almadatul khutbah. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, laula anna Allaha satara imratu bil hayai, lau Mwenyezi Mungu asingeona haya kwa kumsitiri mwanamke, lakanat kaffa binturab, basi mikono yake haingechafuka kwa mchanga. Wa an yaslukuhum min sabila alkhair, na angekuwa mwenye kufuata njia ya heri. Wa an yuallimaha ma tataju ilaihi, na angekuwa mwenye kujifundisha kile anachohitaji kutoka kwake. Fi dini, kutoka kwa dini. Minal hukmu tahara, kutokana na hukumu za usafi. Wal hedhi, na hedhi. Wal ibada, na ibada. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kum anfusikum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlukum minan nar, na za wenzenyu kutoka motoni. Qala Ibnu Abbas, na akasema Ibnu Abbas, fakihuhum, zizuilieni, waadhibuhum, na mziadhibu. Waruya minna anna ashadu nnas, na ikapokewa kutokana na wingi wa ukali wa watu, adhabal yaumal qiyama, adhabu ya siku ya mwisho, min jahalati ahlihi, kutokana na ujinga wa watu wake. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema tena Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, kullukum rai, nyie wote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulu anir raiyat, na nyie wote mtaenda ulizwa kwa kile mlichokichunga. Fa imamu rai, na basi imamu ni mchunga. Wa mas'ulu anir raiyati, na ataenda ulizwa kwa kile alichokichunga. Warajulu rai, na mwanamume ni mchunga. Fi ahlihi, kwa watu wake. Wa mas'ulu anir raiyati, na ataenda ulizwa kwa kile alichokichunga. Wal imratu rai, na mwanamke ni mchunga. Fi baiti zaujiha, katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulu anir raiyatiha, na atenda uliza kwa kile alichokichunga. Wal khadimu rai, na mfanyikazi ni mchunga. Fi mali sayyidi, katika mali ya bosi wake. Wa mas'ulu anir raiyati, na atenda uliza kwa kile alichokichunga. Wal ibnu rai, na watoto ni wachunga. Fi mali abi, katika mali ya baba yao. Wa mas'ulu anir raiyati, na atenda uliza kwa kile alichokichunga. Fakullukum rai, na basi nyie wote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulu anir raiyati, na nyie wote mtenda uliza kwa kile mlichokichunga. Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, Allah Allah fi nisai, ala ala kwa wanawake. Fa innahunna, basi hakika ya hao wanawake, amanatu, ni amana, indakum, mbele yenu nyinyi wanaume. Fa in lam yu'mirul imratu bisalati, na basi ikiwa haukumwamrisha mwanamke wako kwa kuswali, faqad khana Allah wa rasulahu, basi utakuwa umeenda kinyume na mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, amara ahlaka, waamrisheni watu wenyu, bisalati, kwa swala, wastabara alaiha, na waweke subira juu yao. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, la yalqa Allahu subhanahu wa ta'ala, hatapatana na Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa utukufu wake, ahadu, mmoja wenyu, bidhambi adhama, kutokana na jambi kubwa, min jahalati ahlihi, kutokana na ujinga wa watu wake. Yakuluna, na kukasemekana, ya Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, hudhulana hakana, tuchukulie sisi haki yetu, min hadha rajul, Kutokana na huyu mwanamume, fa innahunna, basi hakika ya huyu mwanamume, la yuamiru umura dinina, hakutufundisha sisi maamrisho ya dini yetu. Wakana yutimuna alharam, na alikuwa yuatulisha juu ya kichumo cha haram. Wa nahnu la na'lamu, na wale sisi hatukuwa tunajua. Wakana yadribuna ila alharam, alikuwa anapigwa juu ya kichumo cha haram, hatta latajarrada lahamu, mpaka nyama yake ikachanika chanika. Thumma yudribu bihi ila nirani, kisha akapelekewa mpaka kwenye mashimo ya moto. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, hasbu. Mashaallah, Mwenyezi Mungu amlipe. Tusemeni amin. Nimekatisha kidogo inshallah. Mimi nafurahi sana ninapowaona watu ambao hata kama mchango wao hauku mkubwa, lakini walikuwa na mchango katika msikiti huu kusimama, kwa sababu Waswahili wanasema mgala muwe na haki yake mpe, sio? Ndugu yetu Obado naye pia tulihangaika naye katika kuanzisha harakati kama hizi, sawa? Kwa hivyo Obado tunakutambua tu, karibu sana kwenye kufika. Karibu sana kwenye kufika inshallah, kwa sababu hata kama ni jambo kidogo tunalishukuru tu. Mwenyezi Mungu awahifadhi wote. Semeni amin. Alafu jambo la tatu na la kusikitisha, nataka sisi wote tufanye Fatiha. Tufanye Fatiha sisi wote kwa sababu tuko na mtihani sisi kama walimu wa da'wa. Mtihani wetu ni nini? Gari ya da'wa ambayo mnaiona kila siku hapa tunanyang'anywa. Sawa eh? Tunanyang'anywa gari ya nini? Ya da'wa. Na wanayetunyang'anya wanataka kuiuza, kuifanyia mambo ingine. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anajua haki yenyewe. Gari hiyo aliyenunua, tumeongea naye jana usiku, anasema gari hiyo amenunua kwa ajili ya da'wa. Lakini kuna watu ambao baada ya marehemu kukufa katika familia yao sisi hatukujua, wakafanya mbinu mbinu na kwenda kwa polisi. Sisi tukawaambia maadamu mnachukua haki ya Allah, Mwenyezi Mungu yuko hai, au sio? Mwenyezi Mungu atawafanya kupitia hiyo gari watapata shida sana katika hii dunia. Hiyo ni uhakika. Gari hiyo ilikuwa inafanya kazi kubwa ya da'wa. Sasa hivi itasababisha mpaka tutafute gari nyingine, na kusababisha kutafuta gari nyingine, maana yake ile msaada tulikuwa tunaleta hapa tutapunguza. Maana yake tutawaweka njaa. Maana yake wao ndo wamesababisha, si nyinyi ambao ni maskini mulale njaa, au sio? Na nyinyi mkilala njaa Mungu atafurahia. Kwa hivyo wao wakienda kuuza pale, chochote kitakachowapata Mwenyezi Mungu tunamuomba atufanyie haki. Tusemeni amin. Mwenyezi Mungu atufanyie haki. Tuseme amin. Na naomba sote tufanye dua hapa na hii video tuwatumie hao ambao wanataka kufanya hiyo dhulma. Tuko pamoja inshallah. Aya, naomba tusome Fatiha kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Na tufanye alam nashrah moja. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atupatie mbadala, atupatie gari nzuri kuliko hata hii ambayo tulikuwa tunafanya nayo da'wa. Allah atuletee mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu atampatia gari ya Jannatul Firdaus, atupatie gari ya kutembea nao. Tusemeni amin. Naomba tumsomee Fatiha mtu huyo, najua atatusikia na Allah atamsikia. Sio yule ambaye ako na pesa za haramu, yule ambaye ako na pesa zake za halali, ambaye anataka janna ya Allah, Allah ampatie gari ya Jannatul Firdaus. Tusome alam nashrah kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Na ndugu yetu Adam ambaye ametupatia chakula ya leo, Mwenyezi Mungu ampatie chakula ya janna. Nabii Ibrahim alayhi salam alipomaliza kujenga Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril kwake. Jibril akamwambia, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, assalamu yuqri'uka salam. Mwenyezi Mungu mwenye jina la salam anakupatia salamu leo, na anakuambia luqmatu aishin fi batni ja'i'in afdalu min banayati al-Kaaba, yani chakula kidogo katika tumbo la mwenye njaa ni bora kuliko kujenga al-Kaaba. Kwa hivyo huyu ambaye ametoa chakula leo tumbo yetu inashiba, Mwenyezi Mungu ampatie chakula cha Jannatul Firdaus.
Allah ajalie familia Adam, yeye na watu wazazi wake kama wako hai, Mwenyezi Mungu awapatie kilma ya tauhidi ya la ilaha illa Allah, na yeye siku anaondoka duniani aseme la ilaha illa Allah, na kabri yake Allah afanye raudhatun min riyadil janna. Na ndugu yetu Ismail vile vile Allah ampatie kilma ya tauhidi ya la ilaha illa Allah. Khairi anazofanya Mwenyezi Mungu amuonyeshe siku anaondoka duniani. Allah afanye kabri yao hiyo ni baina al-mashriq wal maghrib. Allah ajalie kitabu chao wapewe na mkono wa kulia. Allah awaepushe na adhabu ya kabri. Ndugu yake Ismail aliyefariki, Mwenyezi Mungu afanye kabri yake raudhatun min riyadil janna. Mwenyezi Mungu awahifadhi yeye na familia yake na watoto wake. Mwenyezi Mungu awasitiri kama alivyotulisha hapa, Mwenyezi Mungu amlishe katika Jannatul Firdaus. Inshallah. Ustadhi hapa atatufanyia dua vile vile, atatupatia watoto hapa ambao watatufanyia dua vile vile. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ustadhi endelee inshallah, barakallahu fik.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa aidina min mujibati nadama fil hali wal mali wal maal tatarasna bilai in uduna wa adu ilai min saki arshilai la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ya alim bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun. Allahumma ya alim bima yanzil ikfina sharra ma yanzil qabla an yanzil birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Haijaiva, tuendelee huku kwanza. Tupate mle wa roho ndio tupate wa tumbo. Haya, Yusuf tusomee hadithi. Dua. Tunapiga tu tuete dua nyingine. Soma hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yule kijana ametusomea Qur'an.
Naona ndio kabadilika polepole. Hilo.
Kuna mwingine anaweza rudi aje kae hapa.
Maana wanalalamika
Basi kama kuna wengine wanaweza soma, inaweza ongezea.
na wamesema kwamba ni kubwa wameketi. Na kwa hivyo wanakula ujue wanaweza kuendelea hapa kuna chakula hivyo watu waendelee.
Sawa ustadh. Kitambo madra, kitambo chakula hii.
Tusome dua kwa wale watu kidogo.
Na nilikuwa nasema kwa vile chakula akija hivi pia au ndio
Endelee kusoma. Endelee kusoma.
sasa wapige dua mwanzo
Wapige dua kwanza kwa wale wametoa. Rekodi ya dua kwanza.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa
الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك وتوكلنا عليك ونثني عليك خير كله. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن عافيت وقنا واصرف عنا ما قضيت. تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. اللهم إنا نستعينك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وصدورنا وبيتنا وبلادنا وحياونا إنك على كل شيء مريد وجبار عنيد وذي عيني وذي حسدي وذي سحري وذي مكري وذي باغي وذي مرضي وذي أذى إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية وسلامة واكفنا بالتقوى والاستقامة وأعيدنا بمجيبة الندامة في الحال والمال والمال. تتارسنا بالله من عدو عدو الله من أرض عرش الله على قائد أرض الله من 100,000 ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا عالم بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. اللهم يا عالم بما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعاف عنه واسكنه في الجنة.
آمين.
اللهم اغفر لحينا وميتنا وكابرنا وصاغرنا وذاكرنا والأنثنا. اللهم ألفيته منا فأحيه على الإسلام، ومن يتوفه منا فتوافه على الإيمان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع والأنبياء والمرسلين وآله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت.
Simameni nyinyi wawili, simameni. Simameni, simama haraka. Aya, wacha watueleze jina zao wale wasichana wametuombea dua. Majina.
Ismi Zaitun fil madrasati Umar bin Khattab.
Tayib.
Ismi Wanapili fil madrasati Umar bin Khattab.
Tayib. Shukran laki. Haya. I think next program ni Sheikh unajua.
Tuendelee mpaka chakula kitakapoisha. Dua imamu, nataka uwafanyie hao jamaa majina yao na wale wewe mwenyewe.
Ili hata yule ambaye atakayewahi kuzeeka mwenyewe anaweza kufanya.
Rais wa njaa unajua pia.
Hata hawajamaliza, unaona wengine wanapanga sahihi. Kuwe kama hivi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mkila pia basi mkumbuke marehemu Yusuf. Kwa maana pia naye alikuwa akiwapenda hivyo hivyo, si ndio? Ukila ukiweka mdomoni muombee dua aliko. Na muombee huyo ambaye alibakia pia naye. Kwa maana bila kufanya mangine kichwa kitapasuka. Huku anatakikana, huku anatakikana. Haya, tunaendelea. Simama ndugu yangu, tusome Qur'an. Akimaliza huyu tasimama huko wa miwani huyu. Mara pili. Tusome Qur'an.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Abdurrahman. A'udhu billahi minash shaitani rajim. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا وذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. وذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Haya. Mara pili ndio tusome somo. Twende haraka haraka, chakula kikiiva, ikiwa hamjamalizika, sisi tunaingia kwa chakula. Tusome wewe aje mwingine, tupige dua nyingine. Hapa dua ziko tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi wanapili. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ana tilmidatu fil madrasati Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amama wujuhakum munayira liulqiya ilaykum almadatul khutbah. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, laula anna Allaha satara imratu bil hayai, lau Mwenyezi Mungu asingeona haya kwa kumsitiri mwanamke, lakanat kaffa binturab, basi mikono yake haingechafuka kwa mchanga. Wa an yaslukuhum min sabila alkhair, na angekuwa mwenye kufuata njia ya heri. Wa an yuallimaha ma tataju ilaihi, na angekuwa mwenye kujifundisha kile anachohitaji kutoka kwake. Fi dini, kutoka kwa dini. Minal hukmu tahara, kutokana na hukumu za usafi, wal hedhi, na hedhi, wal ibada, na ibada. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kum anfusikum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlukum minan nar, na za wenzenyu kutoka motoni. Qala Ibnu Abbas, na akasema Ibnu Abbas, fakihuhum, zizuilieni, waadhibuhum, na mziadhibu. Waruya minna anna ashadu nnas, na ikapokewa kutokana na wingi wa ukali wa watu, adhabal yaumal qiyama, adhabu ya siku ya mwisho, min jahalati ahlihi, kutokana na ujinga wa watu wake. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema tena Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, kullukum rai, nyie wote ni wachunga, wa kullukum mas'ulu anir raiyat, na nyie wote mtaenda uliza kwa kile mlichokichunga. Fa imamu rai, na basi imamu ni mchunga, wa mas'ulu anir raiyati, na ataenda uliza kwa kile alichokichunga. Warajulu rai, na mwanamume ni mchunga, fi ahlihi, kwa watu wake, wa mas'ulu anir raiyati, na ataenda uliza kwa kile alichokichunga. Wal imratu rai, na mwanamke ni mchunga, fi baiti zaujiha, katika nyumba ya mume wake, wa mas'ulu anir raiyatiha, na atenda uliza kwa kile alichokichunga. Wal khadimu rai, na mfanyikazi ni mchunga, fi mali sayyidi, katika mali ya bosi wake, wa mas'ulu anir raiyati, na atenda uliza kwa kile alichokichunga. Wal ibnu rai, na watoto ni wachunga, fi mali abi, katika mali ya baba yao, wa mas'ulu anir raiyati, na atenda uliza kwa kile alichokichunga. Fakullukum rai, na basi nyie wote ni wachunga. Wa kullukum mas'ulu anir raiyati, na nyie wote mtenda uliza kwa kile mlichokichunga. Qala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, Allah Allah fi nisai, ala ala kwa wanawake, fa innahunna, basi hakika ya hao wanawake, amanatu, ni amana, indakum, mbele yenu nyinyi wanaume. Fa in lam yu'mirul imratu bisalati, na basi ikiwa haukumwamrisha mwanamke wako kwa kuswali, faqad khana Allah wa rasulahu, basi utakuwa umeenda kinyume na mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, amara ahlaka, waamrisheni watu wenyu, biswalati, kwa swala, wastabara alaiha, na waweke subira juu yao. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, la yalqa Allahu subhanahu wa ta'ala, hatapatana na Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa utukufu wake, ahadu, mmoja wenyu, bidhambi adhama, kutokana na jambi kubwa, min jahalati ahlihi, kutokana na ujinga wa watu wake. Yakuluna, na kukasemekana, ya Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, hudhulana hakana, tuchukulie sisi haki yetu, min hadha rajul, kutokana na huyu mwanamume, fa innahunna, basi hakika ya huyu mwanamume, la yuamiru umura dinina, hakutufundisha sisi maamrisho ya dini yetu. Wakana yutimuna alharam, na alikuwa yuatulisha juu ya kichumo cha haram. Wa nahnu la na'lamu, na wale sisi hatukuwa tunajua. Wakana yadribuna ila alharam, alikuwa anapigwa juu ya kichumo cha haram, hatta latajarrada lahamu, mpaka nyama yake ikachanika chanika. Thumma yudribu biha.
Thumma yudribu bihi ila niran, kisha akapelekewa mpaka kwenye mashimo ya moto. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, hasbu. Mashaallah, Mwenyezi Mungu amlipe. Tusemeni amin. Nimekatisha kidogo inshallah. Mimi nafurahi sana ninapowaona watu ambao hata kama mchango wao hauku mkubwa, lakini walikuwa na mchango katika msikiti huu kusimama, kwa sababu Waswahili wanasema mgala muwe na haki yake mpe, sio? Ndugu yetu Obado naye pia tulihangaika naye katika kuanzisha harakati kama hizi, sawa? Kwa hivyo Obado tunakutambua tu, karibu sana kwenye kufika. Karibu sana kwenye kufika inshallah, kwa sababu hata kama ni jambo kidogo tunalishukuru tu. Mwenyezi Mungu awahifadhi wote. Semeni amin. Alafu jambo la tatu na la kusikitisha, nataka sisi wote tufanye Fatiha. Tufanye Fatiha sisi wote kwa sababu tuko na mtihani sisi kama walimu wa da'wa. Mtihani wetu ni nini? Gari ya da'wa ambayo mnaiona kila siku hapa tunanyang'anywa. Sawa eh? Tunanyang'anywa gari ya nini? Ya da'wa. Na wanayetunyang'anya wanataka kuiuza, kuifanyia mambo ingine. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anajua haki yenyewe. Gari hiyo aliyenunua, tumeongea naye jana usiku, anasema gari hiyo amenunua kwa ajili ya da'wa. Lakini kuna watu ambao baada ya marehemu kukufa katika familia yao sisi hatukujua, wakafanya mbinu mbinu na kwenda kwa polisi. Sisi tukawaambia maadamu mnachukua haki ya Allah, Mwenyezi Mungu yuko hai, au sio? Mwenyezi Mungu atawafanya kupitia hiyo gari watapata shida sana katika hii dunia. Hiyo ni uhakika. Gari hiyo ilikuwa inafanya kazi kubwa ya da'wa. Sasa hivi itasababisha mpaka tutafute gari nyingine, na kusababisha kutafuta gari nyingine, maana yake ile msaada tulikuwa tunaleta hapa tutapunguza. Maana yake tutawaweka njaa. Maana yake wao ndo wamesababisha si nyinyi ambao ni maskini mulale njaa, au sio? Na nyinyi mkilala njaa Mungu atafurahia. Kwa hivyo wao wakienda kuuza pale, chochote kitakachowapata Mwenyezi Mungu tunamuomba atufanyie haki. Tusemeni amin. Mwenyezi Mungu atufanyie haki. Tuseme amin. Na naomba sote tufanye dua hapa na hii video tuwatumie hao ambao wanataka kufanya hiyo dhulma. Tuko pamoja inshallah. Aya, naomba tusome Fatiha kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Na tufanye alam nashrah moja. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atupatie mbadala, atupatie gari nzuri kuliko hata hii ambayo tulikuwa tunafanya nayo dawa. Allah atuletee mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu atampatia gari ya Jannatul Firdaus, atupatie gari ya kutembea nao. Tusemeni amin. Naomba tumsomee Fatiha mtu huyo, najua atatusikia na Allah atamsikia. Sio yule ambaye ako na pesa za haramu, yule ambaye ako na pesa zake za halali, ambaye anataka janna ya Allah, Allah ampatie gari ya Jannatul Firdaus. Tusome alam nashrah kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Na ndugu yetu Adam ambaye ametupatia chakula ya leo, Mwenyezi Mungu ampatie chakula ya janna. Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam alipomaliza kujenga Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril kwake. Jibril akamwambia, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, assalamu yuqri'uka salam. Mwenyezi Mungu mwenye jina la salam anakupatia salamu leo, na anakuambia luqmatu aishin fi batni ja'i'in afdalu min banayati al-Kaaba, yani chakula kidogo katika tumbo la mwenye njaa ni bora kuliko kujenga al-Kaaba. Kwa hivyo huyu ambaye ametoa chakula leo tumbo yetu inashiba, Mwenyezi Mungu ampatie chakula cha Jannatul Firdaus. Allah ajalie familia Adam, yeye na watu wazazi wake kama wako hai, Mwenyezi Mungu awapatie kilma ya tauhidi ya la ilaha illallah, na yeye siku anaondoka duniani aseme la ilaha illallah, na kabri yake Allah afanye raudhatun min riyadil janna. Na ndugu yetu Ismail vile vile Allah ampatie kilma ya tauhidi ya la ilaha illallah. Khairi anazofanya Mwenyezi Mungu amuonyeshe siku anaondoka duniani. Allah afanye kabri yao hiyo ni baina al-mashriq wal maghrib. Allah ajalie kitabu chao wapewe na mkono wa kulia. Allah waepushe na adhabu ya kabri.
Ndugu yake Ismail aliyefariki, Mwenyezi Mungu afanye kabri yake raudhatun min riyadil janna. Mwenyezi Mungu awahifadhi yeye na familia yake na watoto wake. Mwenyezi Mungu awasitiri kama alivyotulisha hapa, Mwenyezi Mungu amlishe katika Jannatul Firdaus. Inshallah. Ustadhi hapa atatufanyia dua vile vile, atatupatia watoto hapa ambao watatufanyia dua vile vile. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ustadhi endelee inshallah, barakallahu fikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa aidina min mujibati nadama fil hali wal mali wal maal tatarasna bilai in uduna wa adu ilai min saki arshi la hawla wala quwata illa billah. Allahumma ya alim bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun. Allahumma ya alim bima yanzil ikfina sharra ma yanzil qabla an yanzil birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Haijaiva, tuendelee huku kwanza, tupate mle wa roho ndo tupate wa tumbo. Haya, Yusuf tusomee hadithi. Dua. Tunapiga soma tutoe dua nyingine. Soma hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Yusuf fil madrasatul Umar bin Khattab. Laqad waqaftu amama wujuhakum munayira inulqiya ilaykum almadatul hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie yeye, regma alfu amedhalilika, thumma regma alfu kisha amedhalilika, thumma regma alfu kisha amedhalilika. Kila man ya Rasulullah, wakasema nani yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu? Kala, wakasema man adraka walidi, mwenye kuwapata wazazi wake wawili, inda alkibar, wakati uzeeni, adoma mmoja wake au kile ima au wote wawili, thumma lam yadkhul janna, kisha siingie peponi.
Nini?
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya. Tunaambiwa huko kuko tayari. Huko wakati chonjo.
Sasa ndio umeongea.
Wakati chonjo. Na nataka nyinyi wa barabara wakubwa nendeni kwa chukua ile majamvi tuje tutandike hapa. Mtatusamee kidogo kutokana na wakati. Kwa maana ilikuwa dhamira yetu tuanze asubuhi, lakini anayepanga ni Mungu sio sisi. Na ukiona Mungu amepanga tuianzie sasa tufike sasa hii ni kudura yake Mwenyezi Mungu. Inshallah tuombeni Mungu kwa vile leo wamekuja, siku nyingine watupangie kubwa ili tuanzie asubuhi mpaka jioni. Na inshallah Mwenyezi Mungu atawezesha, tutakuja tufanya. Na huku wazee wangu wale kidogo ambao kuna wale ambao wanatakikana kule kwa jiko wakasaidiane kidogo kupakua pakua kule.
Kwa basi safi.
Wale ambao walikuwa wanasaidiana saa zile wanyanyuke waelekee kule. Na huku wamama pandeni juu.
Wamama wapande juu. Imefanywa.
Ama nyinyi wanawake nyote, wamama na nyinyi wasichana, pandeni huo msikiti wapo juu. Wapo juu.